Mambo ni vipi? Nipo live. Siku mingi sana sijazungumza na one of the baddest artists we have in this world.
Yeah. Yeah. Acha tuone, si ndio?
One and only. Yaani msanii ambaye kwa historia ya Kenya ameshinda tuzo, amepiga show nje, vile vile amefanya msanii na kazi mkubwa sana, Rick Ross. OG, Oyole to the world.
Oyole buda rada.
Yaani unajua watu wanaona kama ni jokes.
Si
Live ikahakiwa.
kitaeleweka soon. Unajua hata siku hizi sipendi kusema mambo mingi, naambia tu watu mtaona tu. Mtaona.
Big up to the show, amazing show. You always kill your show. Leo ni another rubber stamp history Mombasa. Hawezi kosa kwenye show. Show imekuwaje by the way?
Show imekuwa fiti, show imeweza, Tusker wamefanya mambo yao, stage kila kitu imekuwa sawa. Fans kama kawa, unajua Mombasa is one of my that has one of my biggest probably fan base, I'd say. So fan base yangu kubwa iko huku. So imekuwa noma as expected.
Kuna town ambao unatamani kumalizia show hii mwaka before mwaka ikwishe 2025?
For me it doesn't really matter ni wapi. Popote tu bora kuna Kenya na wale watu wanapenda OG, so it doesn't really matter, bora naimbia wa Kenya, unajua.
Mafans wa OG ni mafans wa gani? Because pale kwenye mtandao wanakudefend, pale ukitoa kazi wana support kazi, show wana turn up, wanaimba mziki tofauti sana. OG fans have a special place in your heart. OG fans ni mafans wa aina gani?
Pull up and hop at the Phantom. Pull up and hop at the BVB. Pull up and hop at the Smurf. Pull up and hop at the BB. Pull up and hop at the Phantom. Pull up and hop at the BVB. Pull up and hop at the Smurf. Pull up and hop at the Smurf. Swag straight to the ceiling.
OG fans ni mafans wa aina gani?
Ni mafans wanapenda Mungu. Fans wangu wanapenda Mungu, ni mafans wako na roho safi. Wengine pia wako na roho chafu nini, but lazima hiyo balance ikue. Mi napenda hivyo yani, but niko na mafans all in all ni mafans wanaogopa Mungu na wanapenda Mungu. Yes.
Hiyo spiritual part ina muhimu gani kwako kwa journey yako? Wanakuombea sana
Mi ni product ya maombi kaka, like mtu kama mimi haikuwa nifikie hapa mahali nimefika. Haikuwa, it was not supposed to happen like this, but nimefika mahali pengine watu sidhani kama kuna mtu ameshaifika mahali nimefika. I don't know, I'm not sure. Na hiyo yote ni through maombi ya wale watu wananipenda na wale wananiaminia. Na ni hao ni wa Kenya mostly, yani foundation yangu yani unajua. So everything yani through maombi, na ni maombi ya fans yani. Unajua kuna watu wengi wanakuombea, you can never lose, man. How can you lose when you have thousands and probably even millions of people who pray for you every day? You can never lose. Yeah.
because OG ni mtu uko very spiritual. Why I'm saying this, kuna time ulitoa Sifu Bwana na tuna most of the time pale the way you handle your family, the way you carry things, unaonyesha wewe ni mtu uko very close na God. Maybe kwa wale ambao wanataka kujua leo hii spiritually, wewe ni mtu una fast, wewe ni mtu una dedicate sometimes, una pray, uko na extra praying time.
Sitajichocha niseme I go that extra mile of doing all that, but I do enough, and I believe God listens or hears my prayers. Yani anytime I pray, I believe I do enough. I don't do the most. I just think I do enough.
Enough. What do you mean enough?
Mungu anajua enough ni gani yani, yeah, tunasema hivyo.
Hiyo ni siri yako na Mungu. Unasema hivyo?
Nasema hivyo.
Because nadhani wasanii wengine wanafaa kujifunza kutoka kwako. So sijui part ya maybe msanii ana feel akionekana kanisani ameenda for clout chasing, ama akionekana pale online anaomba kidogo wanasema na clout chase. Maybe hii connection ya Mungu spiritually inafaa ikuwe for the public space, ama inaweza kuwa between wewe vile wewe umeiweka na Mungu wako.
Ndio mafans wafikiri hivyo, inalingana umejibebaje. Clout chasing na mambo ya spirituality. The only time the fans can say that wewe una clout chase na story ya Mungu ni kama umecreate hiyo trend ya ku clout chase na kila kitu. But I believe there are very many artists who I see who are spiritual. They do their thing now they don't get judged like that ati wana clout chase. Wale wanaambiwa wana clout chase ni juu wamecreate hiyo trend ya ku clout chase, na ndio kwa maana wanaambiwa hivyo. And me, I've never been for that. I don't need to clout chase to be Khaligraph Jones. Yeah.
But kuna watu wanasema fake it till you make it.
If it works for you, then well and good. Me, I've never had the Reason to fake anything. I always show people what I have. If I don't have it, I don't have it. Stai utaisikia nimejichocha ati kuambia ati unajua mimi sijui niko na nini. Na if I have it, I have. If I don't have it, ndio najaribu kuwekelea kazi, yani nikuwe nayo. So for me, I always trust the process, yeah.
Kuna picha umeweka leo pale kwenye Instagram na hiyo caption tells a lot. Unajua bado wewe una hustle, unaambia wasee bado dream yako bado iko valid. But tunaona God pia amekuplace in a different way. Family ime come through pale. Kuna zile investments zako umefanya pale. Tumeona studio yako ina grow every day. Wewe kama msanii at the end unataka kuachieve nini kama Khali?
Tunasemanga what niliweka hiyo caption because mara mingi ukiwa msanii ama ukiwa in the entertainment space, watu wanafikirianga hii yetu ni ya kubahatisha, like we tu yako umefika hapo juu umebahatika. So tunaambianga watu hii kitu is not by luck, yani si, it's not by accident. Kila kitu, everything has been meticulously arranged to be where it's supposed to be for us to be in these levels where we are in. So it's always right sometimes kujulisha watu wapunguze advice mingi kuja kuambia unajua, ambia tunajua ni nini tunadue, yani tunajua ni nini tunadue, eh. But yeah, I always believe trust the process and everything, man. Sometimes ni vizuri tu pia ujulisha watu, si accident buda, ni bidii.
Ni bidii.
Yeah.
Khali, kuna time uliambia wasee waache kupatia advice. Nadhani watu wanajua the different personality ya Khali. Mimi nakujua differently. Unajua familia yako inakujua differently. Do you really take in advice sometimes? Kuna zile positive criticism. Sometimes kuna watu una expose, unachukua screenshot unaweka pale.
Before social media, we used to have a positive criticism thing that used to happen. But in this social media era, watu wanatumia hiyo as a, wanasema ni positive criticism, but basically it's just hating. Yani unajua unapata, unajua positive criticism ni kuambia mtu, "Kido, nimependa hii mic yenyu mnafanya poa, though na feel kama maswali unaniuliza zinipendezi sana, but either way nime like progress, so next time unaweza fanya hivi." Hiyo ni positive criticism. Lakini kuambia mtu we ni fala, ujui nini unadu, we ni fala, nini zako ziko chini, una nini, hiyo basically ni hate. Unaicover as positive criticism. Hiyo positive hiyo of advice mara mingi ni vizuri, unaweza saidia nao hata kazini yako. Unajua niko sure uko na rafiki yako fulani ni msanii, hiyo advice uko nayo unaweza patia uji, afadhali kwa mpatie msanii. Mimi nishafika bro, si tusha set bro, unajua I don't need that yani beyond what I have yani. So
Because unajua sometimes hiyo hate na criticism inakuja kwa mafans ambao, ama sio fans mostly, inakuja kwa wasanii ambao maybe wana hate progress yako, growth yako.
yeah, inakujanga tu hivyo yani, but sasa mimi nawajua mara mingi hata unapata hao watu wako kwa DM tu anakuwa mbia mimi sijakula, nitumie hata 500 hivi nini, lakini ukiingia hivi kwa comment unapata yeye ndo ameongea mbaya. So mara nyingi unaelewa yani, mi hata I mean, to be honest, mimi haters are, nyinyi mnanijua, haters hawajai ni face at any point. Mimi wananga tu nacheka yani, yeah.
You delete the comment, unawa block.
Saa zingine na block juu napendanga hiyo process ya kublock, yani unaweza mtu anakuongelesha kwa DM alafu unaona anaanza typing typing typing, sasa anaenda kusema kula block hapo, anajitypia vitu zake inabamba yani.
Unasikia raha. Hebu niambie, kuna ile comment ambayo ulipata ukafeel like msee ananidharau ama msee alikuwekea banter ukasema msee kuna kweli fulani.
Ah, wase kuna comments zingine zinichekeshanga, like I mean, una jamaa amekutukana lakini kuna from point of view yake ako na every right to have such an opinion. So zingine nionanga nacheka, niko like, Yeah, that was funny yani, that was a good one yani." But I never, for me, I know myself, so yani it's just on the surface.
Haikusumbui.
I never take them to heart, matters to heart like that yani inakuanga tu ni ucheka tu.
Khali, unajua kuna level wasee wana cross boundary na kuna time wasee wanaiweka personal. Some people wana cross borders, wana involve family. Unajua watu wanatafuta clickbaits, watu wanatafuta story hakuna. Wewe kama msanii ungefeel vitu gani zikuwe regulated ndio vitu kama hizi happen kwa wale wasee wengine, because kuna watu pia wako na roho ndogo.
You think you're a smart guy, bro. Unajaribu kuni indirectly unaniuliza nini?
Nini hiyo?
Mambo ya nini inaitwaje hii bill?
Ah, mimi siko kwa bill. Mimi sifanyi na gava by the way. Hiyo unafaa ujue.
Hiyo ni mambo ya bill naniuliza, but we buda, kila mtu tu afanye shughuli yake. Hater kama anataka kuhate, wacha hate. Kama kuna mtu ako na opinions za nini, hiyo ndio ina create balance kwa life. Hiyo ndio ina create balance kwa life. Once ume realize that mtu yoyote mwenye anakutukana ama mtu yoyote mwenye anakuambia in my case, nani, acha niongee on my, I'm not speaking on anybody's behalf, but most of the people watu wanani criticize wakinitusi, nikiangalia ni watu nini, okay, let's put it like this. Kama kuna mtu ako Githurai saa hii na ana advice Jay-Z, sembuse saa Khaligraph, kuna mtu ako Githurai saa hii ako na advice ya kupatia mse kama Jay-Z ama Drake ama Kendrick Lamar, sema Kendrick, unajua saa hii unafaa unafanya hii sasa imaza. So hadi tu you can't stop that from happening, yani it is what it is, yeah.
Sawa, Khali, tukimalizia hii conversation. Hii mwaka imekuwaje kwako 2025?
Hii mwaka imekuwa sawa, hii mwaka imekuwa fiti na tunataka kuimaliza even stronger, isipokuwa mambo mingi zimefanyika recently zenye zime affect, zimeni affect sana mentally, yani and all that, but generally mwaka ilikuwa sawa, then ikaharibika, but we are grateful to God for being alive, yeah.
Bado mwezi 2 mwaka ishe, kama msanii kuna kitu project in store?
Yeah, niko na nyimbo natoa nyimbo next Thursday. Hata nishaweka snippet pale kwa Instagram. Niko na videos tatu already nisha shoot. Niko na videos 10 nisha shoot zinawanga ready sijatoa because I shoot videos every time, na nyimbo kila wakati. So I'm gonna release two songs, then I'm gonna call it a year and wait for 2026, yeah.
2026. Maybe looking forward 2026 plans ni gani?
Ukianza hii interview kuna kitu ulisema nikakwambia kitaeleweka. Ulisema ni watu wakaona ni uongo, itaeleweka. 2026 mtaona tu mambo yani.
Ni mwaka yako? What is it? Usipatie meme.
Hata semi kitu yani buda, siku hizi hoja nikisema kitu kidogo watu wasema huyu jamaa anaringa. Huyu msee huringa, hata sitaki kuongea yani. Nikijipost nikiwa tu kwa nyumba nimekaa naona TV. Eh, huyu jamaa anatuonyesha nyumba, huyu jamaa anatuonyesha gari. Bro, I'm just trying to live. Ila wakati nilikuwa na post nikiwa Kayole watu walikuwa wananiambia na nini. Sasa siku hizi hata siongeangi yani man, nasema
So unataka usipost.
sijui, lakini nitapost tu, lakini sasa usemi mingi.
So utafanya nini?
Siku hizi unafinya tu mali inauma.
Una inject.
Una inject buda.
Ali, thank you so much. Maybe familia inaendeleaje? Iko poa?
Poa kabisa.
Watoi wana grow? Nice, Buda, congratulations mazee. Unalea family, unalea art yako. Maybe najua kwa advice hapa sasa unaweza patia wasanii wenzako advice. Ama kuna msanii hawezi chukua advice?
Ah, kuna msanii anaweza chota, mimi huchukua advice yani if it comes from a good place. Hakuna kitu naweza ambia msanii sahii yenye hajawahi sikia. Ati work hard, jikakamue, hizo mshaisikia yani. Lakini jikakamueni tu, maisha ni kupambana bro. Wasanii wajikakamue. Hakuna kitu rahisi bro, hakuna kubahatisha. Hii kitu inataka mboka. Watu wajikakamue. Kido, big up man. Thank you very much brother. Yeah, this interview actually should have been done.
Anytime.
Siku hizi unapiga kizungu bro. Hey, thank you very much. So I want to ask, uko sawa bro?
Nyumba tunafungua lini nyumba?
Eh? Nitakwambia. Bado sija
Nataka tupige pilau pale.
bro, hizo ni vitu mi nisha, usijali, I got you bro. Ndakwambia, wewe unajua ni best yangu.
Yes.
Ndakushow.
Sawa bro.
Si ndio?
All the best. Mimi nakuombea anytime, big up, anytime I'll support you.
Thank you man, thank you brother. Si ndio?
Big up to the management pia as well, wanafanya kazi poa.
Safi maiti. Si ndio? Every day. And you, congratulations on your success bro.
All the best. Thank you bro.
Safi manze.
Safi.
Wazi.
God bless. Thanks for your time.
Fiti my G.
Asante sana.
Haya.